Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wananchi wa kata ya Tongwe wilaya ya Muheza mkoani Tanga wameiomba Wizara ya Nishati kusimamia maeneo yote ambayo mradi wa umeme wa REA unapita, wenyeji wake wapate huduma bila kurukwa. Wakizungumza na naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga kwenye ziara yake ya siku moja wilayani Muheza ya kukagua miradi ya ujenzi wa miundombinu ya umeme inayosimamiwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA, wananchi wamesema kuna muda wanatoa maeneo mradi upite, lakini wanakosa huduma.
Tayari tumepata hasara nyingi katika mashamba, miti mingi imekatwa kwa sababu ya maendeleo ya nchi. Tulikubali itokee hilo, maana tunajua ni maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo mpaka sasa mimi natoa lalamiko langu kuhusu umeme, bado sijauona, maana nyumbani kwangu haujafika, au katika kitongoji chetu changu napoishi haujafika mpaka leo. Laini kubwa imepita hapo kitongojini kwetu. Ukiangalia ninapotoka nje ya nyumbani kwangu naiona mbele kabisa laini kubwa imepita, lakini cha kushangaza bado mpaka leo tunaambiwa kwamba surveyor bado haijapita katika kitongoji kile. Sasa tunajiuliza kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini wenzetu wanapata moto lakini sasa hatupati sisi?
Akijibu hoja hiyo, naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema serikali itahakikisha inasimamia kila eneo ambalo mradi unapita, wananchi wake wanapata huduma ya umeme na kutoa maelekezo haya kwa wahusika.
Haya maeneo yatafikiwa kadri ambavyo tunaendelea utekelezaji, mradi unaendelea, maeneo haya yatafikiwa na nguzo. Kwa hiyo niwatoe shaka kabisa. Bado tuna mradi pia unaendelea. Kwa maeneo haya yatafikiwa, ndugu zangu. Ni kwamba tu maendeleo ni hatua, lakini wakandarasi wako site, miradi inaendelea, mtafikiwa kwa maeneo yote hayo, mtapata umeme. Kwa sababu ajenda yetu sisi ni kuona wananchi wanatumia umeme huu kujinufaisha kwa masuala ya kiuchumi. Kwa sababu sisi tulikuwa tumeweka malengo, ikifika Juni 24 ndio tumalize umeme wa vijijini tuanze vitongoji. Lakini nyie tumeshamaliza vijiji na tumemaliza na vitongoji. Ni wasihi sana ndugu zangu, tushirikiane miradi hii ipite, kwa sababu ni miradi ambayo ni ya fedha nyingi. Mheshimiwa Rais anatafuta fedha kuleta umeme. Hatutakuwa tena na fedha za kuweza kulipa fidia. Tukisema tufanye hivyo, miradi itachelewa sana.
Mhandisi miradi wa Wakala wa Nishati Vijijini REA mkoa wa Tanga, Balisidi ya Mluya, amesema hakuna kijiji wala kitongoji ambacho kitakosa umeme katika mradi huo.
Vitongoji viwili katika hivi vitongoji vinne ambavyo havina umeme vitapatiwa umeme mwaka 2024 kupitia mradi wa Peri-Urban ambao unaendelea kwa sasa. Katika kijiji cha Masimba kwa sasa tuna mradi mmoja unaoendelea ambao una REA 3 mzunguko wa pili, ambapo tuna jumla ya vitongoji vinne ambavyo vyote vimepatiwa umeme katika mradi huu wa REA 3 round 2.
Mwanafunzi Bettina Fredi wa shule ya Ngomeni Kamba wilayani Muheza ameishukuru serikali kwa huduma hiyo, kwani umeme utawasaidia wanafunzi kuweza kusoma muda wote.
Nitafaidika kwa kusoma. Mara kwanza kwa siwezi kujisomea kwa sababu umeme hamna, so nakata kwa sababu sasa hivi umeme umekuja, nitajisomea vizuri kwa sababu umeme upo.
Kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.